Kwa fursa hii kukutaarifu ya kuwa tumekuanzishia programu nzuri kabisa mahususi inayokujia kwa jina la S.M.P, I mean Students Mind Program. Program hii itazungumzia kwa undani zaidi changamoto mbalimbali zinazowakumba wanafunzi pindi wawapo mashuleni, na pia tutazungumzia namna ya kutatua changamoto hizo. Pia tutazungumzia mbinu mbalimbali ambazo mwanafunzi anaweza akazitumia ili kufanya vizuri katika masomo yake na hatimaye kufikisha malengo yake. Na programu hii pia tutazungumzia maisha ya watu mbalimbali ikiwa kama ni ushuhuda kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika elimu na kupata mafanikio ya hali ya juu. Programu hii itakuwa ni nzuri sana na utajifunza mambo mengi sana kama wewe ni mwanafunzi, na si tu kwa wanafunzi, hata wewe mzazi utajifunza mambo mengi sana sana sana. Utaweza kumuelimisha mwanao namna gani anaweza akafikisha ama kutimiza malengo yake. Kwa siku ya leo tutazungumzia hints chache tu, ikiwa ndo siku ya kwanza kuintroduce kipindi hiki. Siku ya leo tutaanza na kitu kimoja kinaitwa mind. Nini maana ya mind? Mind, it's the parts in you that think. Ni sehemu katika wewe inayofikiri ama inayotafakari. We normally know that sisi wanadamu tumetokana na wanyama aina ya sokwe kwa tafiti zilizofanywa na wanasayansi. Sasa unawezaje kujitofautisha wewe na mnyama huyu? Swala la kujihoji hapa la msingi ni je, hivi kweli na wewe ni sokwe? Aha. Ukigundua kwamba wewe si sokwe ama ni sokwe, jambo la msingi kabisa la kuzingatia ili uweze kujitofautisha na mnyama huyu ni mind. Nini maana ya mind kwa uhalisia? Mind ni sehemu katika wanadamu ambayo inakaa katika ubongo. Hii sehemu ndio inachukua tafakuri zote za mwanadamu. Wanyama wote tunatofautiana nao kwa kitu kimoja tu ambacho kinaitwa mind. Wenyewe wanakuwa na ubongo ila hawana hii mind. Ila mwanadamu aliyekamilika lazima awe na hii mind. Kwa hivyo siku ya leo, mpenzi mtazamaji unayenisikiliza ama unayenitazama, napenda tu kukusia kwamba ili uweze kufanikiwa katika jambo lolote lile, ya kupasa kuseti mind yako kwa ajili ya mafanikio. Lazima useti mind yako for the success. You have to set your mind for the success. Sasa utawezaje kuseti mind yako kwa ajili ya mafanikio? Unapaswa kufuta ama kudelete mambo ambayo si ya msingi katika mind yako. Kuzingatia ni jambo gani la msingi katika maisha yako. Mfano mzuri ni kwamba kwa mfano ukihitaji kununua gari aina ya V8 maybe, Prado na kadhalika, automatically tu utajikuta ubongo, mind yako inajiseti automatically tu katika maarifa mbalimbali, inajiseti katika maarifa mbalimbali ya kujua zaidi hayo magari yakoje. Yaani naweza nikasema tu ya kwamba mtu ambaye anahitaji kufanikiwa katika jambo lolote lile lazima aseti mind yake. Kwa mfano mimi binafsi niliwahi kufanikiwa katika jambo fulani, ni ambalo jambo hili jambo la kwanza kabisa nililozingatia ni kuseti mind yangu. Nilikuwa nafuatilia sana maarifa juu ya jambo hilo. So tunaona ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha S.M.P, ili uweze kufanikiwa katika jambo lolote lile lazima useti mind yako. Kwa ni kuhakikishie tu ya kwamba hata kama wewe ni mwanafunzi, ili uweze kufanya vizuri katika masomo yako lazima useti mind yako. Lazima ujue kweli mimi ni mwanafunzi, ninahitaji kufanya nini? Je, nipo shuleni, nimefuata nini? Je, wazazi wangu wamenileta hapa kufanya nini? Au nimekuja kukua tu? Kwa hayo ni maswali ya msingi sana katika kujioji, maswali ya msingi sana ya kujioji katika unapokuwa una set mind yako kwa ajili ya mafanikio. Kwa ni kusii sana usipuuzie hili, ni la msingi sana. Huwezi ukafanikiwa katika jambo lolote lile bila kuseti mind yako. So you have to set your mind for the success. Ni kusii zaidi tena hapa nikirudia mara mbili au mara tatu ya kwamba huwezi ukafanikiwa katika jambo lolote lile bila kuseti mind yako kwa ajili ya mafanikio katika hilo jambo. Dr. David Oyedepo Aliwahi kusema ya kwamba it is your mental picture that determine your actual future. Jiulize ni kwa nini hakusema it is your brain picture? Kwa sababu mind ndiyo inayofikiri, ndiyo inayotafakari juu ya hilo jambo ambalo unahitaji kufanikiwa. Kila kiumbe hai aliye mnyama ana ubongo. Naomba utambue hilo. Je, utawezaje kujitambua na wanajamii wengine, ewe mwanafunzi uliyepata elimu? Jambo moja tu la msingi la kuweza kujitofautisha nao ni mind. Lazima wewe kama mwanafunzi uliyepata elimu lazima uweze kutofautiana na wanajamii wengine ambao hawajaenda shule. Utawezaje sasa? Lazima useti mind yako ya kuwa wewe ni mwanafunzi umepata elimu. Je, hiyo elimu itakusaidieje katika maisha yako ya kila siku? Kwa ni kusii sana, seti mind yako uweze ukafanikiwa katika jambo lolote lile, ndugu yangu.